Abiria wameongezeka kutoka milioni 5.52 mwaka 2020 hadi milioni 7.27 mwaka jana 2024. Ndege za shirika letu la ndege zimeongezeka kutoka ndege 8 mwaka 2020 hadi ndege 14 mwaka huu 2025. Katika miaka mitano ijayo, tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi, miundombinu inafanya kazi, mifumo ya mawasiliano na udhibiti inafanya kazi, ili Watanzania nao waweze kufanya kazi zao kwa bidii na weledi. Kazi na utu. Kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Ndugu zangu, tumefungua ukurasa mpya wa matumaini kwa taifa letu. Safari ya kutekeleza Dira 2050 imeanza. Azma ya serikali nitakayoiunda pindi nitakapopata ridhaa yenu ni kuendelea na mabadiliko yanayogusa maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa kuwa tutapita kueleza yaliyopangwa kutekelezwa na ilani ya CCM katika kipindi cha miaka mitano ijayo kwa ujumla wake na kwa kila eneo nchini, niruhusuni sasa nitaje mambo machache ambayo nitayafanya ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya sita. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine. Tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Kwa upande wa sekta ya elimu, tutaandaa mkakati madhubuti wa kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Na katika kulitimiza hili, tutaajiri walimu 7,000 wa masomo ya hisabati na sayansi. Katika hatua nyingine tutazindua mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi, yani VETA na vyengine, na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta za kipaumbele kama nishati, tehama, viwanda vya kuongeza thamani na maeneo kama hayo.
Na kuwafanya wanafunzi wa VETA wanapotoka madarasani waweze kuchukuliwa viwandani ili kufanya kazi zao za mazoezi. Lakini katika hatua nyingine tutatenga fedha kiasi cha bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanya biashara ndogo ndogo na za kati na kuwezesha uendeshaji wa kampuni changa, yani startups. Tutarasimisha sekta isiyo rasmi. Hii ni sekta ya kina mama lishe, maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji na wajasiriamali wadogo. Watarasimishwa ili waingie mfumo rasmi wa serikali na waweze kupata huduma zao na wenyewe waweze kushirikiana na serikali.